Injili iliingia kwa mara ya kwanza kupitia mapadre wa misionari wa Benediktini kutoka Abasia ya Mtakatifu Ottilien huko Ujerumani, na walifika hapa kwetu mwaka 1896. Na kwa kweli yubilei tungetakiwa tuiadhimishe mwaka 2021, ndipo ilipokuwa kweli miaka ya 125, lakini kutokana na uwepo wa maradhi ya uviko 19 tulilazimika kusogeza mbele, na hivi mwaka jana Agosti tarehe 25 basi tukawa tumezindua yubilei hiyo na tumeiadhimisha kwa matukio mbalimbali ndani ya mwaka mzima, na hivi kilele chake kitakuwa Jumapili hii inayokuja kesho kutwa. Katika miaka hii 125 kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwanza kabisa ya uinjilishaji wenyewe. Ikumbukwe mwaka 1916 baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza na wamisionari wale Benediktini kufukuzwa, wakalazimika kuondoka, Wakristo kwa vituo vyote viwili ambavyo ndio vilikuwa vya kwanza, Tosamaganga na Madibira, walikuwa kama 3365. Lakini mpaka sasa tuna Wakristo zaidi ya 766,000. Kwa hivyo unaweza ukaona tofauti hiyo jinsi ilivyo kubwa toka wakati huo. Lakini pia hapa katikati basi kumeweza kutolewa huduma nyingi sana, ikiwa ni huduma za afya, ndio maana tuna hospitali, tuna vituo vya afya, huduma za elimu, tumekuwa na shule, lakini pia hata maisha ya wito. Tumeweza kupata mapadre wengi, watawa wengi, waliofunga ndoa za Kikristo wengi. Kwa hivi mambo mazuri mengi yamefanyika, pamoja na kuwa changamoto hazikosekani, na bila shaka tutaendelea kukabiliana nazo kadiri ya alama za nyakati zinavyojitokeza.
Jubilei, jubilei, jubilei. Jubilei, jubilei, jubilei. Jubilei, jubilei, jubilei. Jubilei, jubilei, jubilei. Shangilieni, shangilieni, shangilieni.